Ulizwa na Mheshimiwa Oscar Rwegasira Mukasa, mbunge wa Biharamulo.
Swali linalofuata linaulizwa naye Mheshimiwa Oscar Mukasa, mbunge wa Biharamulo Magharibi, anaelekeza katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Anauliza, kwa miaka ya hivi karibuni kumekuwa na ongezeko kubwa la matukio ya ujambazi unaohusiana na uporaji wa fedha, na ni muhimu sana Watanzania wakapata ufahamu kwa takwimu kuhusu ukubwa au udogo wa tatizo hilo. Je, ni zipi takwimu sahihi na mchanganuo wa matukio ya ujambazi unaohusiana na uporaji wa fedha ikiwa ni pamoja na vifo na majeruhi wa matukio hayo kuanzia mwaka 2013 hadi 2015 kitaifa? Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Hamadi Masauni anajibu swali hilo.
Lenye sehemu A, B, A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, matukio ya ujambazi yanayohusisha uporaji wa fedha kwa kipindi cha kuanzia mwaka 2013 hadi 2015 yalikuwa kama ifuatavyo. Mwaka 2013 matukio 1266, mwaka 2014 matukio 1127, mwaka 2015 yalikuwa 913. Kwa ujumla ya matukio yalikuwa ni 3306 iliyosababisha jumla ya vifo 91 na majeruhi 189. Mheshimiwa Mwenyekiti, mikoa inayoongoza kwa matukio hayo katika kipindi hicho ni Dar es Salaam iliyokuwa na matukio 733 yaliyopelekea vifo vya watu 65 na majeruhi 43. Mkoa uliofuata ulikuwa ni Mara uliokuwa na matukio 375 ya uporaji yaliyosababisha vifo vya 11 na majeruhi 6. Aidha, mkoa wa Kaskazini Pemba pamoja na mkoa wa Kusini Unguja haukuwa na matukio ya uporaji wa fedha kabisa.
Asante. Mwenye swali Mheshimiwa Mukasa.
Nakushukuru mwenyekiti, na pamoja na takwimu nzuri za naibu waziri na maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa, kwa sababu matukio ya uporaji kwa watu wanaotoka kuchukua fedha taslimu benki ni miongoni mwa matukio mengi yanayotokea hivi sasa, na kwa kuwa kuna imani na minong'ono miongoni mwa wananchi kwamba watumishi na wafanyakazi wa benki kwa namna fulani wanahusika na kuwezesha uhalifu huu, serikali inatoa kauli gani kuhusu imani hiyo na minong'ono ya Watanzania? Lakini swali la pili, kwa kuwa baadhi ya matukio ya uporaji wa pesa watu wanavyotoka kuchukua pesa taslimu benki yanahusisha matumizi ya pikipiki, na kwa kuwa pikipiki zinatoa ajira halali kwa vijana wa bodaboda, lakini wachache wanatumia kuichafua na kuumiza Watanzania, serikali inasema nini kuhusu kushindwa kwake kuwadhibiti hao wachache ambao wanatumia vibaya vyombo vya usafiri ambavyo vinatoa ajira na maslahi mengine kwa Watanzania katika kudhibiti hili? Nashukuru.
Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Mukasa kama ifuatavyo. Kuhusiana na wizi wa mabenki, ni kweli kumetokea na wimbi la kuiba mabenki katika kipindi cha karibuni, lakini polisi wamechukua hatua madhubuti ikiwa ni pamoja na kufanya kazi karibu kabisa na mabenki haya ili kuona kwamba kama kuna miongoni mwa wafanyakazi ambao sio waaminifu waweze kuchukuliwa hatua. Lakini vile vile sio tu miongoni mwa wafanyakazi ambao sio waaminifu, lakini pia wale ambao wana kawaida ya kuweza kuchukua fedha nyingi, ni vizuri kabisa wakafanya utaratibu wa kuweza kuwasiliana na polisi ili waweze kupewa ulinzi. Wakati mwingine taarifa hizi zinatoka miongoni mwa sehemu ambazo ama makampuni ambayo yanajihusisha na biashara mbalimbali. Kwa hiyo naomba kutoa wito kwa makampuni yote ama wafanyabiashara wote ambao wanaweza kusafirisha fedha nyingi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, waitaarifu jeshi la polisi na jeshi la polisi litatoa ulinzi ili kudhibiti hali kama hiyo. Wakati huo huo, jeshi la polisi lilikuwa linafanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba inawatia mikononi na kuweza kuwapeleka katika vyombo vya sheria wale wote ambao wanahusika kwa njia moja ama nyingine, na imeshaanza kufanya hiyo kazi. Lakini jingine ni kuhusiana swala la pikipiki. Serikali, polisi haikushindwa kudhibiti hawa watu wachache ambao wanatumia vibaya fursa hii ya vijana ambao wana pikipiki, sio tu bodaboda, hata pikipiki za kawaida zimekuwa zikitumika katika uhalifu mbalimbali. Na ndio maana sasa hivi kuna mazoezi mbalimbali yanaendelea nchini, ikiwemo kuhakikisha kwamba wanazikagua pikipiki hizi.
ili kuweza kubaini uhalali wake, lakini pia uhalali wa wale ambao wanaendesha pikipiki hizi. Kwa hiyo naomba tu kwamba waheshimiwa bunge tushirikiane kipindi hichi ambapo polisi inaendesha zoezi la kuweza kuhakiki pikipiki hizi ili kuweza kuhakikisha kwamba sheria zinafuatwa na waendesha pikipiki hizi, iwe kwa utaratibu wa biashara kwa maana bodaboda ama utaratibu wa kutumia pikipiki kwa matumizi ya kawaida.
Tunaendelea sababu ya muda. Swali linalofuata kwa wizara hiyo hiyo linaulizwa na Mheshimiwa Khatibu Saidi Haji.
Swali linalofuata linatoka kwake Mheshimiwa Khatib Said Haji, mbunge wa Konde, anamuuliza Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, matukio ya wananchi kujichukulia sheria mkononi yamezidi kuongezeka siku hadi siku na kusababisha madhara na vifo kwa watu wasio na hatia. Je, serikali inafanya juhudi gani ili kupunguza au kuondoa kabisa ukatili huo? Ni swali hilo linatoka kwake Mheshimiwa Khatib Said Haji, mbunge wa Konde, na naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Hamad Masauni anajibu swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Khatibu Said Haji, mbunge wa Konde kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, vitendo vya mtu ama watu kujichukulia sheria mikononi ni uhalifu ambao umeanza kushamiri katika jamii yetu vikiwemo visiwa vya Zanzibar katika kipindi cha mwaka 2013 2014. Jumla ya matukio 2041 yaliripotiwa katika vituo mbalimbali vya polisi nchini. Mwaka 2013 kulikuwa na matukio 1112 ambapo Zanzibar yaliripotiwa matukio 14. Na mwaka 2014 yalipungua kufikia matukio 929. Kati ya hayo Zanzibar ilikuwa ni matukio 5. Aidha, matukio yote yalichukuliwa hatua stahiki ikiwemo wahusika kukamatwa na kufikishwa mahakamani. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia jeshi la polisi imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za kupambana na wimbi la uhalifu huo. Miongoni mwa juhudi hizo ni pamoja na kutoa elimu kwa umma juu ya umuhimu wa kufuata sheria. Aidha, jeshi la polisi huwakamata na kuwafikisha mahakamani watu wanaojichukulia sheria mkononi kutenda makosa mbalimbali ya jinai. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitumie fursa hii kupitia bunge lako tukufu kutoa rai kwa wananchi wote kujiepusha na vitendo vya kujichukulia sheria mkononi. Naomba waheshimiwa wabunge wote kushirikiana na serikali kuelimisha wananchi kuepuka vitendo hivyo.
Asante Mheshimiwa Haji.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 25 Septemba mwaka 2015 Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kilitoa tathmini iliyoonyesha kwamba vyombo vya dola vina 60% ya uvunjaji wa haki za binadamu katika nchi hii, vyombo vya dola, na 40% inafanywa na raia wa kawaida. Hivi Watanzania wamtegemee nani ikiwa vyombo vya dola vilivyopewa jukumu la kulinda usalama wa mali na wao wa raia ndio vinavyoongoza katika ukiukaji wa haki za binadamu katika nchi hii? Wamtegemee nani? Swali la pili dogo tu, Mheshimiwa Waziri, kule Zanzibar takriban ni wiki ya pili sasa kumekuwa na matukio ya maharamia wanaojifunika soksi kwenye nyuso wakisimamiwa na vikosi vya SMZ kufanya uharamia mbalimbali katika mji wa Zanzibar. Mheshimiwa Waziri, jana ulisema hapa huna taarifa. Tunakuomba utoe tamko, wananchi wawashughulikie kwa mujibu itakavyofaa, kwa sababu ni maharamia ambao huna taarifa kama wanafanya uharamia katika visiwa vya Zanzibar. Utoe, uambie wananchi wawapige mawe na wachome gari zao moto, ili tupate suluhu ya uharamia unaofanywa Zanzibar.
Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kushauri bunge hili tukufu kwamba sisi wabunge wote hapa tumeapa kuitii katiba na sheria za nchi. Ibara 26 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano inasema kabisa kwamba kila mtu lazima itii na kuifuata sheria za nchi. Sasa hoja anayozungumza Mheshimiwa mbunge kuhamasisha sheria za nchi zivunjwe sio sahihi. Waziri hawezi akatamka, hapana, haiwezekani, haiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti. Waziri hawezi kutamka kwamba watu wavunje sheria, na sisi wabunge ndio tunazitunga hizi sheria, tunapaswa tuwe wa kwanza kuzisimamia utekelezaji wake. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nashauri kwamba Mheshimiwa mbunge Hilo tamko analotaka kutoka kwa Mheshimiwa Waziri haliwezekaniki. Sasa waziri hawezi kusimama mbele ya bunge akahamasisha watu wavunje sheria.
Asante Mheshimiwa Selasini.
Mwisho mwenyekiti wa
Mheshimiwa Selasini. Waziri.
Hajajibiwa.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Kuhusiana na hoja yake kwamba vyombo vya dola vinakiuka haki za binadamu, niseme tu kwamba kwa kweli vyombo vya dola vimekuwa vikifanya kazi nzuri katika kuhakikisha kunakuwa na amani na utulivu na katika kuhakikisha kwamba vinafanya kazi yao kwa ufanisi mkubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, endapo anayo malalamiko au uthibitisho akayawasilishe katika Tume ya Haki za Binadamu na huko mchakato wa namna ya kuwasilisha malalamiko hayo.